Whozu Chibaba. Mambo vipi?
Juma inakuaje?
Shwari Whozu, uko poa?
Ai bana, niko poa ndugu yangu, niambie ndugu yangu.
Fresh, pande zipi mkubwa?
Upo nyumbani, umetoka ofisini?
Ah, na mvua hizi kweli lazima utulie nyumbani. Sasa sijui ndugu yangu nikute mjane wa taifa, sijui nikute yatima adeki, yaani sijui nikute jina gani ambalo litajitosheleza kwangu. Kwanza pole kwa matatizo.
Hamna, unajua katika biashara vitu huwa vinakuwa vinaingiliana. Misimu hii msimu ni tofauti na misimu ya kwanza.
He?
Mara mwisho tulivyokuwa tumeenda China, hata wewe unakumbuka ulikuwa umekuja China, sema kulikuwa kuna changamoto ya kutuma mizigo eh.
He? Kwa hiyo we na Wema mko mnafanya biashara?
Wewe mzigo wako uliokuwa umeagiza si sawa na mzigo ambao umesawa alioagiza ule kamanda mzee mkavu. Yote mizigo ilitufikia, lakini pia imechelewa tu kufika ndugu yangu, tusamehe
We Whozu umechanganyikiwa. Utakuwa umechanganyikiwa, uko sawa.
kweli, kwa sababu unajua sasa hauwezi kucomplain vitu kwa sababu mwisho wa siku hata matairi ambayo mlikuwa mmeagiza matairi ambayo sio yalikuwa mapya.
Subiri.
Baba turudie kuyaagiza yale yale.
Hebu tuende taratibu mata wewe umeweza kuchanganyikiwa siku hizi eh?
Si ulikuta kwenye ofisi yangu hapa gorofani?
Whozu, una ofisi gani? Ofisi yako mziki wewe? Una ofisi gani wewe Whozu?
Kwani wewe uliagiza mzigo kwenye sehemu gani sasa jamani? Mbona unataka kunikausha?
Wema kajua Wema kajua.
Nikombe tu unisaidie kitu kimoja. Hamna biashara ndio hivyo vitu vinavyokuwa sasa hivi mwisho wa siku usiwaze.
Ha.
Tutakufanya bei ya punguzo ambalo wewe utaweza kuchukulia kawaida lakini ndio mwisho.
Ha, masikini baba wa watu kashapoteza dira.
Sam,
Sasa wewe Whozu, hivi subiri kwanza. Wema kakuacha kweli au wewe ndio umemwacha Wema?
tuliwachana yani ule mzigo tuliuacha pale pale.
Astaghfirullah, Wema tabia mbaya, sijui kamloga mtoto wa watu.
Wewe wani mara mwisho kuagiza mwisho wa siku uliacha receipt pale.
Mimi nakuagiza nini wewe jamani? Whozu unajitoa akili eh?
Mara mwisho tumekutana na wewe China tulikuwa unaagiza nini?
Chini umeona naye wapi lini wewe? Ha! Haki ya Mungu.
Au kuja ofisini kwetu ambapo ulikuwa unataka kunikuagizia mzigo, ulitaka kuagiza na Crown ya.
Nasikia penzi zito na Luludiva, mtoto mbaya anachanganya kuku na
Ulitaka kuagiza
he
hamna kipaimara cha Rudiva kilifanyika asubuhi. Nafikiri sasa mwisho wa siku alikuwa hajapataka kumnyo.
he. Ah, unanimalizia bando bwana, huyu kashachanganyikiwa jamani. Ah, sinchoshe. Wewe umeachwa, hii stress ya kuachwa. Na Gigi anakufanyia makusudi shindi.
Ah, we chips za Shirima ni hatari. Yaani hii kama vipi kesho nikupitie nikitoka ofisini. Kwa mwisho wa siku nafikiri baada ya wiki 2 mzigo wako na kamanda mkavu unaweza ukawa umerudi.
He,
Nikupitie twende kwa mzee Shirima tukale hizo chips au unasemaje juu?
huyu kashapoteza network wewe jamani, Wema msamee huyu kaka.
Chips chips zile chips zile hatari zina ndimu, zina nini? Wala hatari mishikaki yako chukulia poa.
He? Kwa sasa hivi upo na Luludiva?
Hiyo mishikaki ambayo ukiweka pilipili mwisho wa siku pilipili inakuwa kali.
Astaghfirullah.
Wewe usiwaze kuhusiana na vitu hivyo hivyo, mwisho wa siku ndio hivyo hivyo, barafu inaweza ikawa sawa.
Wema kabila hiyo. Kwani haya wewe Whozu, asante sana. Mimi nimwambiaje Wema?
Yaani wewe hata usijali kuhusiana na hilo swala, mzigo lazima ufike baada ya wiki 2. Wewe nipe tu wiki moja ya mwisho, nitakufanyia delivery popote utakapokuwepo, nitakuletea. Hata kama utakuwepo ofisini Wasafi, nitaongea na wakurugenzi, mkurugenzi, au naweza nikaongea hata na bodaboda yoyote au taxi, nitakuletea. Ni vitu ambavyo vinatokea tu kwenye biashara na ni kawaida.
He? Nyie huyu. Yaani ukisikia sasa mapenzi kwa navuruga watu wanaongea babani wenyewe, leo nimejishuhudia.
Hamna, kulikuwa kuna foleni kubwa kwa sababu mwisho wa siku mara ya mwisho niliagiza container mbili, zimekuja container moja. Kwa hiyo ni mzigo wako upo kwenye container ile ambayo halijafika.
Unanimalizia bando bwana we. Ah, ngoja nimpigie Wema.
Kweli, samahani sana kwa hilo dada wangu, biashara, samahani sana.
Mapenzi yananiumiza roho.
Imetokea tu bahati mbaya.
Whozu Chibaba. Mambo vipi?
Juma inakuaje?
Shwari Whozu, uko poa?
Ai bana, niko poa ndugu yangu, niambie ndugu yangu.
Fresh, pande zipi mkubwa?
Upo nyumbani, umetoka ofisini?
Ah, na mvua hizi kweli lazima utulie nyumbani. Sasa sijui ndugu yangu nikute mjane wa taifa, sijui nikute yatima adeki, yaani sijui nikute jina gani ambalo litajitosheleza kwangu. Kwanza pole kwa matatizo.
Hamna, unajua katika biashara vitu huwa vinakuwa vinaingiliana. Misimu hii msimu ni tofauti na misimu ya kwanza.
He?
Mara mwisho tulivyokuwa tumeenda China, hata wewe unakumbuka ulikuwa umekuja China, sema kulikuwa kuna changamoto ya kutuma mizigo eh.
He? Kwa hiyo we na Wema mko mnafanya biashara?
Wewe mzigo wako uliokuwa umeagiza si sawa na mzigo ambao umesawa alioagiza ule kamanda mzee Mkavu. Yote mizigo ilitufikia, lakini pia imechelewa tu kufika, ndugu yangu, tusamehe
We Whozu, umechanganyikiwa. Utakuwa umechanganyikiwa, uko sawa.
kweli, kwa sababu unajua sasa hauwezi kucomplain vitu kwa sababu mwisho wa siku hata matairi ambayo mlikuwa mmeagiza matairi ambayo sio yalikuwa mapya. Kwa hapa turudie kweli, agiza yale yale.
Subiri. Hebu tuende taratibu mata wewe umeweza kuchanganyikiwa siku hizi.
Si ulikuta kwenye ofisi yangu hapa gorofani?
Whozu, una ofisi gani? Ofisi yako mziki wewe? Una ofisi gani wewe Whozu?
Kwani wewe uliagiza mzigo kwenye sehemu gani tena jamani? Mbona unaanza kunisauti?
Wema kajua Wema kajua.
Nikuombe tu unisaidie kitu kimoja. Hamna biashara ndio hivyo vitu vinavyokuwa sasa hivi mwisho wa siku usiwaze.
Ha.
Tutakufanyia bei ya punguzo ambalo wewe utaweza kuchukulia kawaida lakini ndio mwisho.
Ha, masikini baba wa watu kashapoteza dira. Sasa wewe Whozu, hivi subiri kwanza. Wema kakuacha kweli au wewe ndio umemwacha Wema?
Tuliwachana yani ule mzigo tuliuacha pale pale.
Astaghfirullah, Wema tabia mbaya, sijui kamloga mtoto wa watu.
Wewe wani mara mwisho kuagiza mwisho wa siku tuliacha receipt pale.
Mimi nakuagiza nini wewe jamani? Whozu unajitoa akili eh?
Mara mwisho tulipokutana na wewe China tulikuwa unaagiza nini?
China imeonana nawe wapi lini wewe? Ha!
Au kuja ofisini kwetu ambapo ulikuwa unataka kunikuagizia mzigo kwa sababu ulitaka kuagiza na Crown ya.
Haki ya Mungu. Nasikia penzi zito na Luludiva. Mtoto mbaya anachanganya kuku na
Ulitaka kuagiza
he
hamna kipaimara cha Rudiva kilifanyika asubuhi. Nafikiri sasa mwisho wa siku alikuwa hajapataka kumnyo.
he. Ah, unanimalizia bando bwana, huyu kashachanganyikiwa jamani. Ah, sinchoshe. Wewe umeachwa, hii stress ya kuachwa. Na Gigi anakufanyia makusudi shindi.
Ah, we chips za Shirima ni hatari. Yaani hii. Kama vipi kesho nikupitie nikitoka ofisini. Kwa mwisho wa siku nafikiri baada ya wiki 2 mzigo wako na kamanda Zemkavu unaweza ukawa umerudi.
He,
Nikupitie twende kwa mzee Shirima tukale hizo chips au unasemaje juu?
huyu kashapoteza network wewe jamani, Wema msamee huyu kaka.
Chips zile chips zile hatari zina ndimu, zina nini? Wala hatari mishikaki yako chukulia poa.
He? Kwa sasa hivi upo na Luludiva.
Hiyo mishikaki ambayo ukiweka pilipili mwisho wa siku pilipili inakuwa kali.
Astaghfirullah.
Wewe usiwaze kuhusiana na vitu hivyo hivyo, mwisho wa siku ndio hivyo hivyo, barafu inaweza ikawa sawa.
Wema kabila hii. Kwani haya wewe Whozu, asante sana. Mimi nimwambiaje Wema?
Yaani wewe hata usijali kuhusiana na hilo swala, mzigo lazima ufike baada ya wiki 2. Wewe nipe tu wiki moja ya mwisho. Nitakufanyia delivery popote utakapokuwepo, nitakuletea. Hata kama utakuwepo ofisini Wasafi, nitaongea na wakurugenzi, mkurugenzi au naweza nikaongea hata na bodaboda yote au taxi, nitakuletea. Ni vitu ambavyo vinatokea tu kwenye biashara na ni kawaida.
He? Nyie huyu. Yaani ukisikia sasa mapenzi kwa navuruga watu wanaongea babani wenyewe, leo nimejishuhudia.
Hamna, kulikuwa kuna foleni kubwa kwa sababu mwisho wa siku mara ya mwisho niliagiza container mbili, zimekuja container moja. Kwa hiyo ni mzigo wako upo kwenye container ile ambayo halijafika.
Unanimalizia bando bwana we. Ah, ngoja nimpigie Wema.
Kweli, samahani sana kwa hilo kaka wangu, biashara, samahani sana.
Mapenzi yananiumiza roho.
Imetokea tu bahati mbaya.